Ziara ambayo tunatembelea hospitali za mikoa katika Nyanda za Juu Kusini ili kufuatilia maendeleo ya utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na fedha za IMF kupitia mkopo kwa ajili ya masuala ya Uviko. Na tunayo furaha kwamba tumefika katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe ambapo tumeona kazi nzuri sana ambayo inaendelea. Wao walikuwa na miradi miwili ya ujenzi, moja ni jengo la radiolojia ambalo mpaka sasa limefikia asilimia 85 na kazi tumeona inaendelea. Lakini pia walikuwa na jengo kwa ajili ya nyumba ya mtumishi ambao wao wamefanya kitu cha tofauti sana ambacho kinastahili pongezi na kuigwa na viongozi wengine katika hospitali zingine pale mazingira yanaporuhusu, kwamba fedha iliyokuwa imetengwa ilikuwa kwa ajili ya nyumba moja ya mtumishi, lakini wao kwa vile wana miradi mingine ya ujenzi ambayo inaendelea na kumekuwa na mabaki ya vifaa hapa na pale, wakaona ni busara badala ya kujenga nyumba moja wajenge nyumba tatu ndani ya nyumba moja, ili kusudi badala ya mtumishi mmoja watumishi watatu waweze kuishi katika nyumba hiyo. Hili ni jambo la kipekee ambalo sisi viongozi wote tunatakiwa kujifunza juu ya uzalendo ambao wenzetu wameuonesha katika matumizi bora ya fedha na rasilimali za serikali. Na kwa sababu tunafahamu umuhimu wa hizi nyumba kwa ajili ya makazi ya watumishi, ni moja ya vivutio vikubwa kufanya watumishi wafanye kazi katika hali ya utulivu na kuto kutamani kuhama, kwa sababu wakati mwingine watumishi wetu wanakerwa na wanakosa morali katika maeneo ya kazi, kwa sababu hata tu maeneo wanayoishi unakuta si rafiki. Kwa hiyo tunaupongeza sana sana uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe chini ya uongozi wa Dr. Kiambile na viongozi wenzake kwa kukubaliana na kusimamia jambo hili kwa manufaa, mafanikio makubwa sana. Hili jengo limeshafika zaidi ya asilimia 95 kwa maana ya nyumba kwa ajili ya watumishi. Lakini sio hiyo tu, kuna miradi mingi hapa inayojengwa ambayo sio yote ya fedha hizi, lakini inaendelea kujengwa. Na hii kwa kweli tumeona hospitali ambayo inakuja vizuri sana, na tunaamini baada ya kukamilisha hii miradi yote tutakuwa na hospitali moja bora sana ya mkoa katika Nyanda za Juu Kusini, na hivyo wananchi watarajie kwamba ukamilikaji wa miradi hii utapelekea kuendelea kuboreka sana kwa huduma za afya katika mkoa wetu wa Njombe. Na kwenye hili nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe na mikoa mingine pia kwamba tunapoangalia vitu kama hospitali, ni rahisi sana kufikiri viongozi wa hospitali husika ndio hospitali yao, lakini hospitali ni za umma. Maana yake sisi tulio katika hospitali tupo kwa niaba ya wananchi wote, kwa sababu hospitali ndio mahali ambapo mtu yoyote bila kujali rangi, kabila, umri, elimu, dini na misimamo ya kisiasa au chochote, yeyote pale ni kwake, ni nyumbani kwake. Aidha yeye mwenyewe, ndugu yake, rafiki ataweza kwenda kupata huduma katika hospitali hizo. Kwa hiyo katika kusema hivi, nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano na viongozi mbalimbali katika hospitali zetu hizi tunazoziendesha za umma, pale ambapo wanahitaji support, iwe ni kwenye maeneo kutoa ardhi zao, iwe ni kuchangia michango mbalimbali kwa kadri Mungu alivyowabariki, kwa sababu pale ni mahali ambapo kila mmoja panamhusu kwa namna moja au nyingine. Na nafikiri kwa uboreshaji wa huduma hizi wananchi sasa, kuna huduma nyingi ambazo ilikuwa wasafiri kwenda mbali. Kwa mfano, kuna vifaa vya kisasa ambavyo vitaendelea kufungwa na hivi leo wameendelea kupokea vifaa vingine katika vifaa ambavyo vimenunuliwa kwa fedha hizi za Uviko. Lakini pia tunatarajia hapa kutafungwa Ct-Scan, kutafungwa mashine ya X-ray ya kisasa ambayo ni digital. Kwa hiyo huduma ambazo kwa mfano walikuwa wanazifuata Mbeya, walikuwa wanazifuata Dar es Salaam, zitaanza kutolewa katika hospitali hii ya Rufaa ya Mkoa. Kwa hiyo hii kwao wananchi wa mkoa wa Njombe ni hatua kubwa, kwa sababu unapokuwa na huduma za afya ambazo ziko vizuri katika eneo unaloishi, maanake zinakuhakikishia usalama wako wewe na jamii yote kwa ujumla. Na kwa hiyo wito wangu pia ni kwa watumishi, vifaa hivi ambavyo tunavipokea tuendelee kuvitumia kwa usahihi ili viweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu ni vifaa ambavyo kimsingi vimetumia fedha nyingi ya serikali kuvinunua, na kwa hiyo tunaamini wakiendelea kuvitumia katika ubora ule ambao upo na katika usahihi wake vitadumu kwa muda mrefu. Lakini pia tumewaasa wazabuni ambao ndio wanatuletea.
Hivi vifaa kwamba wazingatie makubaliano yaliyoko katika mkataba ili kusudi watekeleze mkataba kama unavyotaka, walete vifaa hivi katika kuzingatia muda, lakini pia kwa kuzingatia ubora. Na tumewakumbusha kwamba hata wao pia ni wateja watarajiwa wa huduma zetu za afya. Kwa hiyo chochote wanachofanya kwa kushirikiana na serikali wafanye kwa uzalendo, wafanye kwa moyo, wakijua kwamba huduma hizi zinawahusu wao pia.